Para pam pam pam.
Kwa mwanafamilia wa 2gether Online, story ambayo nimetoka kukuletea ni story ambayo inamuhusu Diamond Platnumz, Chibu De Chibu Denga Simba pamoja na Tanasha Donna Oketch mpenzi wake. Ngoma ambayo leo imeweza kutoka inaitwa Gere. Nimeweza kukuchambulia fresh kabisa na watu wanasemaje maoni yao na nini. Of course hadi sasa hivi ngoma inatembea kweli kweli, na ngoma hii sasa hivi inaonekana ina wani hawa, lakini pia imeshafikisha watu 140,000. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba nchi gani ambavyo hii ngoma watu wengi wanaifuatilia, au sio? Ya, ni ngoma ambayo inaonekana kupendwa sana. Nimeweza kupita kwenye Instagram kule, nimekutana na moja kati ya short clip ambayo inaonekana kutembea sana sana. Mimi nikataka kujua hii short clip inahusiana na nini? Kuchunguza kwa makini ile short clip bwana, inahusiana na hii ngoma ya Gere kutoka kwa Diamond pamoja na Tanasha Donna Oketch, au sio? Ni DJ mmoja alafu pia ni rapper kutoka huko Marekani, ambapo baada ya Diamond Platnumz kupost ile ngoma kwenye ukurasa wake wa Instagram, huyu rapper aliweza kuzua gumzo kwa sababu alionekana ni kwamba ameomba ile ngoma ya Gere kuweza kurushiwa kwenye WhatsApp, au sio? Kwa kutumia WhatsApp. Manake alimwambia Diamond Platnumz kwamba bwana, hebu nirushie hii ngoma WhatsApp. Huyo rapper na DJ anaitwa Swizz Beatz, au sio? Kwenye Instagram yake anatumia The Real Swizz Beatz. Ni moja kati ya rapper mkubwa sana na nimeweza kumfuatilia pia, ni moja kati ya watu ambao wamefanya ngoma na Lil Wayne miaka hizo. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana jina kubwa, alafu then ni DJ mkubwa sana pale Marekani. Watu wakaanza kuzua gumzo na kusema kwamba da, ina maana Diamond Platnumz bwana sasa hivi anaonekana ana connection kubwa sana kwa sababu hii ngoma inaenda kutembea sasa mpaka dunia nzima, au sio? Kwa sababu kama huyu DJ ameiomba hii ngoma, it means kwamba hajaiomba kwa lengo tu la kukaa nayo kwenye simu yake, kwa lengo la kukaa nayo wapi, ila ameiomba hiyo ngoma kwa matumizi, au sio? Na kama tunavyojua kwamba kazi ya DJ ni nini? Kazi ya DJ maana yake ni kwamba ana play ngoma tofauti tofauti, kwa sababu yeye anakaa kwenye media, anakaa kwenye chombo cha habari, au sio? Diamond Platnumz baada ya huyu DJ kuonekana kuitaka ile ngoma, Diamond alimjibu pale chini kwamba nakutumia in a second, maana yake nakutumia sekunde chache zijazo, au sio? Ya, yule DJ alisema kwamba nitumia WhatsApp, then Diamond Platnumz akamjibu kwamba nakutumia sekunde chache zijazo. Ni moja kati ya short clip ambayo inaonekana kutembea sana na watu wakasema kwamba da, Tanasha Donna Oketch sasa hivi anaenda kuwa kimataifa zaidi. Ni level nzuri of course ambayo anaenda kufikia, kwa sababu kama hii ngoma ikianza kupigwa mpaka Marekani, it means kwamba ngoma inaenda kuwa kubwa, inaenda kuwa ya kidunia. Na ndio maana hata nimeweza kupita kwenye comment wanasema kwamba Tanasha mle kaonesha uwezo wake. Yaani Tanasha ameonyesha kwamba na yeye ni moja kati ya wasanii wa kike hapa Afrika Mashariki ambao wanafanya vizuri. Unajua kitu ambacho watu walikuwa hawaamini ni kwamba Diamond Platnumz amemruhusu Tanasha Donna Oketch aweze kuachia EP yake mbona mapema sana, au sio? Na ndio maana hata ule ujumbe ambao Mama Dangote aliweza kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba kuna watu ambao wanataka mafanikio ya haraka, alafu then baada ya kutumia sasa akili kupata tekniki kwamba jinsi gani ambavyo naweza nikapata mafanikio haraka, wenyewe wanakimbia, au sio? Lakini Mama Diamond akasema kwamba mwenda pole waga jikwai, na ukikimbia kimbia hovyo mwisho wa siku utaishia pabaya. Kwa hiyo watu ule ujumbe akasema kwamba maybe anamlenga Tanasha kwa sababu Tanasha ameonekana anakimbia sana kuanza kutoa EP sijui ni nini, wakati bado muda wake ulikuwa hujafika. Wapo watu wengine ambao walisema kwamba Tanasha ana uwezo. Tanasha ametoa nyimbo, wimbo wake wa kwanza una miaka 3 sasa hivi kwenye YouTube. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine Tanasha anaonekana bado kwenye kiwango cha mziki yupo katika level ya kutoa EP, au sio? Ijapokuwa kuna watu ambao walimuunga mkono Mama Dangote na kusema kwamba ule ujumbe kama kweli upo kwa ajili ya Tanasha ni kweli, kwa sababu Tanasha ameonekana kutoa EP bado mapema sana, kwa sababu ameweza tu kutoa wimbo wake wa kwanza ambao ni Te Amo ukavuma vuma pale, mwisho wa siku ndo akatoa na Mbosso, akatoa na EP yake yote, au sio? Yani kitu ambacho Tanasha watu wengi walionekana kulaumu, lakini kwa uwezo huu ambao ameonekana kuufanya na Diamond Platnumz kumruhusu kwamba bwana toa EP, it means kwamba Diamond mwenyewe alikuwa ameshamuona kwamba huyu mwanamke anaweza, au sio? Ijapokuwa Tanasha Donna Oketch sasa hivi wanasema kwamba watu kwenye kuimba wameshamkubali, lakini sasa labda tu kuanza kufanya mazoezi kwenye performance, au sio? Kwenye performance kidogo anakuwa bado hajakomaa, au sio? Ya, hajawa katika level zile za kimataifa, hajawa katika level fulani hivi ambazo yani Ni kubwa za kimataifa zaidi, lakini unakuta Tanasha Donna Oketch hata kama akienda kwenye jukwaa nini anabaki kutetemeka tetemeka na nini na vitu kama vile, lakini ni moja kati ya wasanii ambao wameonekana kukubalika sana, kukubalika mno, kwa sababu huu wimbo ameonekana watu wanasema hata Diamond Platnumz bwana amemfunika kwa level moja au nyingine. Yaani ukiangalia the way ambavyo Tanasha ameimba alafu zene kachanganya Kiswahili pamoja na Kiingereza mle ndani, ndo usiseme kabisa. Mapozi tofauti tofauti Tanasha Donna kayaweka, lakini wapo watu ambao wamesema kwamba kwenye mapozi bwana Tanasha hajawa flexible bwana, au sio? Ya ni mwanadada ambaye kidogo ni mkaksi, apendi zile za hapa na pale sijui nini, yeye hamna hizo, au sio? Ya ni mwanadada ambaye kwenye jamii au machoni pa watu anapenda sana kuheshimika, au sio? Ni kitu hicho bwana alishawahi kukisema kwenye Insta story yake siku moja baada ya kuandika ujumbe mrefu sana kwamba yeye hataki kufanya vitu fulani hivi ambavyo anawafurahisha watu wakati moyoni anaumia, au sio? Yaani mwanadada ambaye kidogo ana stala, wanasema kwamba ana stala au anajiweka katika mazingira fulani vya heshima machoni pa watu, lakini angekuwa ni mwanadada mwingine basi mle ingekuwa ni amsha popo, au sio? Ya, anasema niamsha na kimoko kabla jogoo haijawika. Kwenye wimbo wake ni moja kati ya mstari ambao amemwimbia Diamond Platnumz kwamba bwana Diamond atakapoamka amwamshe Tanasha na kimoko kabla jogoo hajawika. Na Diamond Platnumz bwana anasema kwamba nioneshe bwana alichokupa mama, au sio? Ya, nioneshe alichokupa mama na nini na vitu kama vile. Lakini pia kuna moja kati ya mstari ambao Diamond anasema kwamba yeye bwana danadana za hapa na pale, kucheza chezea warembo wa hapa na pale, hizo hamna sasa hivi. Anadai kwamba mama yake baada tu ya kumpata Tanasha Donna Oketch, mama yake akamwambia kwamba mwanangu, asivyomisha kuwa hebu achana na danadana za hapa na pale bwana, leo na huyu kesho na huyu, hizo bwana achana nazo, au sio? Ni moja kati ya mistari ambazo Diamond Platnumz bwana ameonekana kuzimba kwenye huo wimbo. Gere manake ni kwamba wanaona gere wale ambao wanatamani kuwa katika mahusiano na Diamond, lakini ndo hivyo, nafasi hakuna tena. Ya, kama tunavyojua kwamba ni wanawake wengi sana ambao wanatamani ile nafasi ambayo Tanasha Donna Oketch nayo, lakini ndo hivyo, kwa namna moja au nyingine haiwezekani. Kwa hiyo huu wimbo manake wanaona gere wale ambao wanatamani kuwa katika nafasi ile lakini hawaipati. Wengi wanasema kwamba huu wimbo ni maalum kwa ajili ya Hamisa pamoja na Zari, lakini ndo hivyo bwana, nani ajuae sasa kwamba labda tu wenyewe wameimba kama wimbo, lakini ndo watu wanatafasiri hivyo kwa sababu mziki ni fasihi, au sio? Ya, mziki ni fumbo fulani hivi ambalo ni vigumu sana kulitatua. Kwa hiyo ndo hivyo. Bwana, dropisha comment yako hapo chini kuhusiana na hii story ambayo nimeweza kukuletea kwamba ngoma ya Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz inaweza ikapepea kwenda mbali zaidi kidunia. Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.